Habari na moja kwa moja tuanzie huko mjini Dodoma ambapo wakazi wa Dodoma wametakiwa kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara mara baada ya mpango madhubuti wa serikali kuhamia katika mji huo. Tujiunge kwa taarifa zaidi.
Kabla ya kuingia rasmi serikali ya awamu ya tano, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kampeni zake, moja ya kitu ambacho amekitilia mkazo ni katika kuhamisha makao makuu ya serikali na hatimaye kuwepo mjini Dodoma. Hata hivyo, si yeye pekee bali hata Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye akalipa kipaumbele jambo hili, ambapo katika siku za hivi karibuni amewasihi wakazi wa Dodoma kuweka miradi mbalimbali ambayo itakuza mji huo, huku akiwataka mawaziri wake kuhamia huko naye mwenyewe kuwa mfano ifikapo mwezi wa 9.
Natoa maagizo kwa mawaziri wote wa wizara zote, huku nikiwa najua wana nyumba za kuishi Dodoma na wana ofisi ndogo Dodoma, wahame mara moja Dar es Salaam, wahamie Dodoma. Na Mheshimiwa Rais, baada ya agizo lako la juzi, jana nilimwita waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na katibu mkuu, nimewaagiza wakamilishe nyumba yangu na hamie mwezi wa 9 haraka sana pale juu.
Lakini wachambuzi nao wamekuwa na mitazamo tofauti, hasa katika upande wa uchumi ambao wengi wamewekeza zaidi shughuli zao katika mji wa Dar es Salaam. Hapa Mlimani TV nakutana na mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya uchumi kutoka Shule Kuu ya Biashara, Dr. Omar Mbura. Yeye analitazamaje swala hili?
Kuna nadharia moja ambayo inaongelewa kwenye ujasiriamali kwamba kukiwa na matatizo watu wanakuwa wabunifu zaidi katika kuangalia ni kitu gani kifanyike ili wafanye vizuri zaidi. Kinachojitokeza sasa hivi ni kwamba mianya ya kibiashara ambayo ilikuwepo Dodoma itajitokeza kwa urahisi zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ifahamike kwamba ili kujenga soko kuna jambo kubwa muhimu. Jambo la kwanza ni uwepo wa watu, lakini watu wenye uwezo wa kiasi gani? Kwa kuhamishia serikali kwa kiasi kikubwa Dodoma, ni maana yake ni kwamba tutakuwa na nafasi ya kuhamisha watu wenye kipato cha kati na cha juu kuelekea Dodoma, na hiyo itatuwezesha sasa kuwafanya ama wakazi wa Dodoma ama wahamiaji watakao kwenda Dodoma kuiona mianya mingi ya kibiashara zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo.
Hata hivyo, kila penye faida hapakosi hasara. Hapa Dr. Omar anatoa kasoro juu ya kuhama kwa serikali kwenda mjini Dodoma, ingawa Waswahili wanasema mwanzo mgumu.
Lakini niseme tu kwamba kwa hawa walioko Dar es Salaam ni wazi kwamba kuna athari, kwa sababu baadhi ya shughuli ambazo zilikuwa zinatokana na kuwepo kwa serikali Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa zitahamia Dodoma. Lakini niseme tu kwamba hii inafungua zaidi mianya ya biashara na mianya ya shughuli zingine za kiuchumi katika maeneo ya Dodoma na maeneo yaliyoko jirani zaidi. Kwa mfano sasa hivi tayari bei ya viwanja Dodoma imeshaanza kupanda. Huu mhemko tu tayari imeshaanza kupanda. Lakini pia pengine itawalazimisha hawa walioko Dar es Salaam kuwa na mbinu zaidi, mbinu mbadala za namna ya kutumia zile mali walizonazo kwa mianya mingine ambayo haitokani na serikali moja kwa moja.
Ndoto ya makao makuu ya serikali kuwapo mkoani Dodoma zimetabiriwa tangu uhai wa mkombozi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alitamani serikali kuhamia huko, na hatimaye sasa uongozi wa serikali ya awamu ya tano iko mbioni katika utekelezaji wa ndoto hizo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, jina langu ni Charles Kombe, hapa Mlimani TV, elimu kwanza.